Salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mimi na wenzangu tumefika hapa kwa jambo kuu moja, kuwasikiliza nyinyi katika shughuli yenu hii mnayoifanya kila siku. Mnakutana na yapi? Changamoto zenu ni zipi? Kero zenu ni zipi? Maoni yenu ni yapi? Ushauri wenu ni upi ambao utaweza kuboresha kazi yetu hii ya kila siku kufanyika kwa amani na utulivu?
Kwanza kukishukuru Chama cha Mapinduzi. Kuna zoezi hapo liliratibu wa wenzetu watu wa polisi, hawakuwa makini. Leseni zetu zina mwezi wa 6 au wa 7, jibu hatujapata mpaka hii leo.
Ni kweli madereva wengi tamko hilo lilikwisha kutoka na wakaambiwa wapeleke leseni zao kwa hiari, na wengi wamepeleka, wengine wamerudishiwa, wengine bado. Kwa hiyo ni swala la mchakato wa watu ambao wanaozishughulikia huko, hatujui kuna changamoto gani, lakini zinarudi kwa muda mfupi. Hata juzi nilikutana na madereva nikawaambia kwangu kumerudi leseni 6 ziko pale ofisini pale, 4 ziko vizuri, 2 ni za kupunguza madaraja. Wajulisheni wenzenu waje kufuatilia.
Mimi nina ya kwangu machache sana ambayo ninaomba kukufikishieni. La kwanza, mnakatisha sana route. Yaani wewe gari yako inaandikwa Kigamboni Cheka Cheka kwenye ufiki. Inaandikwa Kigamboni Buyuni Pemba Mnazi, kule ndo hamfiki kabisa. Mda wenu wa kufika, mna muda wa kutokufika. Hilo ni kosa. Daladala yoyote inayokatisha ruti tutaichukulia hatua kali. Lakini kuna magari yamechoka hoi bin taabani, mnawapakia wananchi, hawana namna, lakini ni ajali na haitakiwi. Nimeelekeza pia mwenye gari kuukuu, yaani liko hoi bin taabani, halijiwezi, ni marufuku, tunahatarisha maisha ya watu. Lakini jambo lingine ambalo liko hapa katika hii stendi, mnakaa mnasubiria abiria wajae wawe wengi, wakishakuwa wengi mnapandisha na nauli, watu wanagombania magari, ni kosa. Nimekuja kukwambieni rasmi, tunajua, ninawaomba muache.